Wakiwa wamewasili, Hawa nitarejea na wasili hapa msibani.
Jamani, tuelekezeni basi wapi?
Msibani hapa.
Aya,
Mwelekeza mwenzangu mnakazana na kamera eh?
Marahaba. Wazima.
Wazima, hutaki leo media?
Ngoja kidogo. Sio sitaki, ngoja kidogo. Akashtuka. Ni mule ndani. Hawa nenda nakuja.
Ila Daima yule pale.
Nenda nakuja. Nenda huko ndani nakuja.
Simoni.
Mimi nashindwa kupita ili msinirekodi mimi.
Hapo hali ilivyo
Hawa Daima yule pale.
msibani, Hawa wakiwa anawasili hapa, hali huku ndivyo ilivyo.
Isemekana kuwa Hawa amefariki, ameonekana sijui amedondoka huku akiwa analewa, na sio tu hivyo, watu wakasema hadi kwao wakapataja sijui kwa babake kigogo. Hebu tuelezee hii hali ambayo umekuja naye Hawa.
Unajua unapokuwa mtu maarufu lolote linaweza kuzushwa. Yaani ndio umaarufu una pande mbili, faida na hasara. Kwa hiyo kuzushiwa vitu mbalimbali ndio hasara ya umaarufu. Kwa hata Hawa mwenyewe madhali alikubali kuwa maarufu, kwa hiyo ni lazima ayakubali yote.
Sawa sawa.
Hawa kwanza hatumii kilevi chochote. Nafikiri hata mnamuona yuko vizuri, analea watoto wake, hana kile chochote ambacho anakitumia. Kwa hata huyo aliyezusha nafikiri alitaka tu kutengeneza taharuki.
Sawa sawa.
Lakini kwamba Hawa huwa sio analewa, anadondoka, sio anafanyaje.
Sawa sawa.
Hawa ni binti ambaye alipitia changamoto kubwa sana, akasaidiwa matibabu na Diamond Platnumz kipindi hicho, akarudi kuwa sawa, na alipotoka soba hakuwahi tena kurudi soba kwa namna yoyote. Huwa anakuja tu kutembea na kuendelea labda na mambo mengine, lakini si mtu labda mimi nimemsikia sijui anadondoka kama ambavyo anasema.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tu ni mtu ameamua kuzua taharuki. Kwa hiyo kuja hapa leo tumekuja kama wanafamilia, kwa sababu huyu marehemu mimi kwangu ni mwanafamilia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tumekuja na Hawa, na yeye kama msanii, mwanamuziki, mtu maarufu aje ashiriki msiba.
Sawa sawa.
Yeah.
Hawa, habari ya wewe?